Mnaona kwenye mitandao, mitaa itakuwa iko huru, iko vizuri, sisi tupo. Anayekuja yule anayekutisha wewe, tutakutana naye sisi, sio wewe. Awi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao umeshaanza pilika pilika zake, kampeni kampeni, tunakwenda kwenye kupiga kura, sio? Sasa mtu yeye anakuingiza kwenye kujenga taharuki. Bahati mbaya na wewe sasa uelewa ni mdogo, unaingia kwenye kundi, unaanza kuweka ushabiki. Tayari wewe ni mhalifu. Ni nani? Mhalifu. Tayari ni mhalifu. Jamani, nyewe mnaweza mkaona mlivyokaa hapa, amani ilivyojaa tele. Sasa leo hii mpaka siku utakayokwenda kupiga kura, hali ni hii hii. Kwa hiyo asikutishe mtu. Subiri leseni yako itakapokuwa mpya, chukua familia yako, kula ubwabwa na mama na watoto, halafu kapige kura. Mitaa itakuwa iko huru, iko vizuri, sisi tupo. Anayekuja yule anayekutisha wewe, tutakutana naye sisi, sio wewe. Awi. Tutakutana naye sisi. Lakini wananchi huwa tunawaambia, nyinyi ni madereva yetu, lakini wananchi mna watu wengi. Watu wajue kupitia kwenu kwamba amani ipo. Hii nchi tumesimamia amani tangu kipindi cha uhuru mpaka leo hii. Lakini Tanzania ni nchi ya mfano ambayo wenzetu wengi mashahidi mmetoka nje ya mipaka. Mnajua moto ulioko kule nje kuhusu swala la amani. Sisi hilo kwetu haipo. Kwa hiyo usitishike na mtandao, usitishike na jirani yako, subiri yeye atoke, alafu mwambie umetoka, mimi naanza kupiga kura. Awi. Kwa hiyo mjue kwamba sisi tutasimamia swala la ulinzi na usalama wa kuanzia mpiga kura, tutasimamia vifaa vya kupigia kura, tutasimamia eneo inapopigiwa kura kwa maana premise, tutasimamia mgombea, tutasimamia mpaka zile kura mpaka mwisho, kwamba hasa hapa tumemaliza kupiga kura, mshindi ametangazwa, kama ni mgombea kiti cha urais ameshinda, ametangazwa, wabunge, madiwani, tumemaliza.